Hi guys, welcome and welcome back to my channel. My name is Mary Chege and if you're new to my channel, consider subscribing, like and comment. So, leo nataka kufanya ile video watu wengi wamekuwa wakini request on how we met with my
Hubby.
yeah. So, before we continue, I have never introduced my hubby onto my channel. And so, wacha ajiintroduce aseme majina yake and ni nani kwangu. Maybe nasema to my hubby but sijui.
Hi guys, jina yangu ni Simon Kanja. Mimi ndio hubby wa Mary Chege.
Yeah. So today we are going to start on day one on how we met. So sijui nianze ama mimi sio mimi nilikukatia, wewe ndio ulinikatia ama wewe ndio ulinitafuta.
Sasa venye ilianza, it's a very long story.
Yeah.
Juu kitambo, kitambo kabisa tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunaishi pamoja, we were neighbors.
Eh. Yeah.
Sasa nilikuwa nakuonanga hata kama tulikuwa wadogo.
Eh. So yeah.
Sasa after 2007 2008 crashes ndio tulitoka, ndio tuliseparate, kila mtu akaenda side zake.
Yeah.
Sisi tulikuja Nakuru, nyinyi mlienda?
Sisi venye tulitoka Nakuru, by the way, after crashes, venye tulitoka Nakuru tulienda Flyover. Huko ndio babangu alikuwa amenunua plot, but tukakaa huko kutoka class 6 hadi class 8.
Mm.
So form 1 nikarudi wapi? Nikarudi Nakuru, but wao hawakurudi Nakuru. So hata saa hizo hatukuwa na connection ati huyu alienda wapi. So tukakaa, mi nikamaliza mpaka form 4. On 2015 nikahustle tu kidogo, si kutoka ati high school kama nimeanza kazi, nikahustle kidogo ndio nikaingia college. That's when we met, we physically meet, si ndio?
Mm.
So yeye, yes, yeye nilipata friend request kwa Facebook, but after niliangalia, nikakumbuka, ah, this was my wrong
Long time friends.
what? Oh, wrong time friend.
We were friends.
Yeah.
By then we were friends kitambo. Tukiwa watoto wadogo lakini.
So but tukiwa wadogo. And so venye nilipata friend request na ni mtu mwenye ulikuwa unajua, so I accepted, and after I accepted,
Tukakuwa tu tukichat chat, tunachat ile ya friendly. Ikafika mahali nikaku request ukuje unitembelee. Siku moja ndio ukakuja ukatembea, tukaongea ongea,
But it stayed like, ilikaa like, tuliongeaongea like one month, tukaongea like one month. Saa hizo tulikuwa tusha break up na my ex, so nilikuwa tu pale though. Sasa venye nilipata, tulikuwa tu tunaongea within one month, ndio sasa ukani request nikutembelee na nikakutembelea, and that's how we met. Sio kukaanisha sasa hapo.
kutembea tu ile ya siku moja, ile ukora, sababu alikuwa shule.
Yeah.
Sasa mahali alikuwa naishi, wao walidhani ameenda shuleni, kumbe yeye amekuja kunitembelea.
Yeah. So mi after kutembea like, nilitembea like, juu nilikuwa natembea on Friday. Saa hizo ni saa zenye tulikuwa na practical kwa shule, so nilikuwa natembea on Friday, but nilikuwa nishamaliza practical. Msishangae ati maybe sikuwa nafanya practical, nilikuwa nishamaliza practical, sasa ndio nakuja. So there is this one day that sijuangi nini huhappeningi, but Mungu akichoose huyo ndio wako, huyo ndio wako. So nilitembea like 2 months, so the third month, si ndio? So it's like tulicommunicate for one month and then nikamtembelea for those 2 months, then for third month, that's when I moved on with him, si ndio?
Yeah, the third month. Yeah, ni kweli.
Yeah. So that's how we met and we started our journey. Yeah, for me, how was it for you? Ah.
Ilikuwa mzuri sana sana.
He needs some milk.
Ah, unajua wakati ule tulikuwa watoto, sasa nilikuja kukumeet sasa ukiwa an adult. Venye tu ulitembea mara ya kwanza, nikakuadmire tu
Sana.
sana. Na sasa story ilianza hapo ya kufikiria sasa venye nitakuingiza box,
Ulikuwa ushaniingiza box.
Oh my God! Wow! Sasa nilianza kufikiria how we can make a family sasa together.
Eh, eh. Yeah.
Sasa after that, and ndio ulikuja, ulijifanya tena umeenda shuleni. Ukakuja. Tukakaa tukakaa hata huku umebeba manguo.
By the way, nilikuwa nimebeba hata, by the way, my cousin didn't know 'cause tulikuwa tunakaa na my cousin. So mi nilibeba, I think nilibeba nguo moja, hizo zingine hata nilibuy.
Hakuwa najua.
Sasa tukikaanisha na wenye watanikomentia hapo chini mniambie mi ni kinini, sio ati kila mtu anabeba nguo zote ati you are going to be married pap. Hapana, mtu anasema nimeenda tu kutembea, unapata ni ile ya come stay and that's how.
Na marriage yetu hata kama ni come we stay, sio ile ya kubahatisha na sio ile ati ilikuwa unplanned. Yetu hata kama tuliplan within a month, ilikuwa ishaplaniwa already.
Yeah, 'cause
Sio ile ati ya kukuja ati dem amekuja anakuja kutembea, anakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ati amestukia sasa ameolewa. No, tulikuwa already tumeplan.
yeah. Na by the way, sijui kuna kitu moja yeye hajawahi realize kwangu, yani tukipatana na yeye, yani hakuwa hivi venye ako that time, hata kama maybe alikuwa employed that time, alikuwa kadogo na alikuwa amechapa somehow.
Ni kugongwa na maisha, si mchezo.
Mbona yeye anasema alikuwa amegongwa na maisha na saa hizo alikuwa employed.
Ni kugongwa na maisha.
So you are working.
Sasa unajua hapo mbeleni enyewe nilikuwa nimefikisha already nimefikisha miaka ya kuoa, ya kupata familia. Sasa nilikuwa na hizo fikra na nilikuwa nashindwa, si nimekaa sana.
Since wakati huo and sasa after tukablessiwa na mtoto wetu, yani the journey has been good na tumesema hakukosangi ups and down. By the way, sijui mbona, sijui, by the way nikioleka I was like, yani nilikuwa mdogo.
Kiwa kadogo 27 na unaambiwa umeoa mabibi 16. Sijui kama unaweza fanya hiyo hesabu. Uko 27 na umeoa mabibi 16. Hata kama ni ya kukudenja akiwa 27 ako na mabibi 16. Na wenye wanasema si ati ni watu wananijua, walikuwa wananijua kitambo wakati ule tukiwa watoto wadogo. Okay, wengine ni my cousins, si ati wananijua sana, juu wao wako ushago, mi niko Nairobi. Sasa story yangu hata sijui walikuwa wanajua aje.
But hakukosangi, sijui mbona, but hakukosangi. Na ukiamua ni kukaa, you just make up your mind. But ukiingia tuseme kwa marriage na maybe we mwenyewe hauja decide, yeah. Na maybe kuna wenye walifanya wedding watatuambia, utacomment hapo chini utuambie the challenges zenye zinakuanga hapo juu pia sisi hatukosangi. Hazikosangi, hazikosangi, hiyo ni kitu ya kwanza. Na si ati inaenda so soft. Na kuna kuwa na challenges maybe like tukipatana na yeye kazi yao ikaanza kuenda ups and down, ups and down mpaka ikafika time ya kuisha.
Ah, and,
Walikuwa wanafanya Nakumatt na una imagine sasa hiyo kazi yao ikikuja kuisha ndivyo nilikuwa na deliver my son. Si ndio?
Yeah.
That's when nilikuwa na deliver my son. So you can see the challenges, though tulikuwa na kaduka but hainge manage venye ulikuwa unaunganisha pesa yake akilipa huko na huku. You see? But by the way, hiyo time sitawaficha aki wacha tuseme tu tulichapa.
Manage.
Tulichapa juu kuna venye unafaa kujisacrifice, mtoto amekuja, diapers lazima kukue, manguo lazima kukue, and hizo vitu zote lazima zikue. Na by the way wakakawishiwa pesa yao hata venye kazi iliisha.
Na saa hiyo kazi imeisha saa hiyo. Huko umeplan chochote, uko na mpango yoyote. It has not been easy.
So ni unaamua na ni kuhustle ile kitu yenye unapata una hustle. By the way, akatafuta motorbike na akaanza kufanya akabuy motorbike na akafanya fanya nao, so ikakuwa na challenges zake tena. So ukianza na motorbike usikuwe na shida yote ya kifua, juu yeye kuwa na shida yake ya kifua. So tena awachane na hiyo, then tuanze tena. Hey, mpaka mahali unapata tunang'ang'ana, tunang'ang'ana, tunatafuta mpaka loan. Si ati maisha kuanza, yani
Tulikuwa tunachukua loan, tulipe loan ingine.
yeah, ni ile una na, aki.
Tunachukua deni tulipe deni.
Though sasa mi naweza nikasema mahali God ametutoa ni far, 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 far away. And so tunashukuru tu Mungu kupambana na hiyo yote. Na since from day one, since day one, yes, hatukosangi kukosana, but mi sijai ati tunakosana narudi kwetu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwanza una put God first. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na ukiomba Mungu anakupea ule mtu mwenye unataka, anakupea. By the way, after nime, but watu wengi walikuwa walirealize ati yeye sio, yes, sometimes tukipatana ulikuwa na zile vitu zenye ulikuwa unafanya, but saa zenye tulimeet na yani tukadecide hizi vitu tutakuwa tunafanya pamoja, akawacha. Like pombe maybe ungepata unakunywa like alikuwa anakunywa kidogo kidogo, but sasa venye tulipatana akaamua like I'm gonna change, si ndio?
Nilikuwa nakunywa kidogo kidogo.
I'm gonna change. Na hata watu wengi uniambia Mary venye mlipatana na Saimo na akachange. Then the weird thing venye sasa nilikuja kwake tena watu wa plot ni like walikuwa na yani hawakuwa na expect juu saa hizo mimi nilikuwa mdogo like ai azin ameoreka sijui nini nini. Nikasikia story mingi but waliongea sana, yani from your village plus mahali umekuja kukaa wakaongea sana.
Waliongea sana.
So that's how we met. Na kama maybe kuna kitu tumesahau kuwapea, maybe kitu maybe mtu alikuwa na expect tunaweza share, unaweza comment hapo chini utuambie. Na if you want us to do another video, kama imewabamba hii, kama kuna video ingine mnataka tufanye, we are gonna do, we are here together. So nitakuwa naweka video mingi tukiwa naye pamoja. Sikuwa nimemintroduce kwa nini kwa video yangu na kwa YouTube channel yangu, though yeye ako na yake, yeye ni fundi wa simu, anaweka vitu kama hizo, anaweza waambia yake.
By the way, kama simu yako ikiweza leta shida yoyote, mimi ni fundi.
Yeah.
Accessories pia nauza. Yeah.
Mnaweza mkamsupport, hiyo ndio hustle yake. Si mnajua sisi watu wadogo si uanza na hustle, si ati maybe ulikuwa umeandikwa mahali pengine kazi ikifail ati unafikiria mahali utaanza kutafuta kazi. Una hustle, unaamua wewe mwenyewe kuhustle. By the way, mi hakuna kazi yenye yeye hakuna kazi yenye hajafanya. Hata mi before niingie shule, though si kumaliza juu by the way hatukuambia hapo, nilijipata maybe nikapata ikiwa difficult ku move on na shule nikiwa pregnant. So nikaamua ndio hiyo. So we are going to do another video. Tutakuwa tunafanya video mingi na yeye. So today niwape how my son alidevelop tutaita aje, nitawaambia how my son develop a hemiplegic. When you understand what is hemiplegic. Hemiplegic ni kukua one side weak, but amekuwa akienda therapy. But for my next video we are going to introduce our son na niwape ile journey yenye amekuwa akipitia, like therapy, everything. Juu hii mwaka 2022 ndio anajoin shule by April. April ndio atakuwa akijoin shule, na pia amekuwa na challenges zake. Na nitakuwa pia nikiongea na wenye wako na watoto wenye wako na inaitwa hemiplegic. Juu yes, wangu hakuwa ile mild, but kuna wengine wenye tunaenda na wao therapy, though pia hao nitakuwa nawaletea. So that was our story on how we met. So don't forget to subscribe to our channel, like and share to our video. So continue supporting us, like and share. So kuna kitu kingine unaweza waambia?
Venye mimi naweza waambia ni wale mahaters wenye walikuwa nasema nimeoa mabibi 16. Bado tuko na sina hao mabibi 16. Huyu ni bibi yangu mmoja, sina wawili, ni mmoja tu. Na ndio familia yangu pia.
Yeah.
Yeah.
Na mi hata nitataka kuambia either way ukuwe na, unajua kila mtu anakuwa na story yake, either way ukuwe uko na wao, hata usikie maybe mtu juu ni watu wengi utasikia story mingi, maybe mtu akisema hivi na hivi, but zote ni challenges. Na ukitaka ku make in life, just usisikize watu wengine, move on with your life. So wait for our next video, it will be hotter and hotter, si ndio? So comment hapo chini, like and share our video. So bye bye, let's meet next time.
Bye.
So bye bye.